Habari za wakati huu watazamaji wa Temeke Yetu TV. Katika jukwaa la Mzee Mshauri leo tutazungumzia mchezo wa jana ambao Tanzania ama Serengeti Boys walicheza na Senegali, lakini mapenzi ya Mwenyezi Mungu fainali hiyo iliisha kwa Senegal kuchukua kombe hilo ambalo lilifanyika. Na hapa niko na Mzee Mshauri, tutazungumzia mchezo huo. Habari za saizi mzee wangu?
Nzuri, habari za kazi?
Ah, safi. Mchezo uliuona?
Eh, nimeuona mchezo.
Mzee, unafikiri Tanzania ilipoteza fainali jana na Senegali, kwa mtazamo wako ni kosa gani kubwa moja ambayo lilifanyika mpaka tukapoteza mchezo huo?
Kwanza nitoe pongezi nyingi na sana kwa wachezaji na benchi la ufundi pamoja na jopo zima na hasa kwa mama yetu Mama Samia. Pili, mpira, yaani mchezo wa mpira lazima uwe na matokeo. Kuna kudraw, kuna kushinda na kushindwa. Kwa Serengeti au kwa sisi nchi yetu ya Tanzania na Senegal, sisi kwetu tunaita kama ni ushindi tu, na kama kushindwa, tumeshindwa kiume. Huwezi kufananisha na timu ya Senegal na timu yetu sisi ya Serengeti. Kwanza kwa pale tulipofikia, wao Senegal wenyewe wanaona kwamba wamefanyiwa kitu kibaya sana, kwa sababu kwanza walijua kwamba Tanzania haina timu nzuri kama ile. Kile kilichotokea wale Senegal wameshangaa na kimewatia aibu. Kama ingelikuwa sio fainali, wale si tungetoka nao draw, kwamba hawatubabaishi, na hata kama tukirudiana nao tena Senegal, sisi mimi sioni kwamba eti Senegal tuiogope kwa jinsi timu yetu ilivyofikia pale. Kwa hiyo mimi niwape pongezi na tujipe pongezi wa Tanzania, tuangalie mambo ya mbele, mambo ya maboresho, namna gani timu zetu za vijana au uzalishaji wa vipaji au namna ya kuendeleza vipaji vya vijana wetu. Lakini Tanzania vipaji tumeviona na tunavyo.
Na licha ya kupoteza mchezo siku ya jana, unafikiri kwamba ni aibu kwetu ama tumepiga hatua fulani?
Hatujapata aibu. Katika timu iliyofanya vizuri kwenye mashindano haya ni Tanzania. Kwa hiyo nadhani nchi nyingi wametupongeza na hata Senegal wenyewe watakuwa wametupongeza kwa kile tulichokionyesha uwanjani, kwa sababu wenzetu Senegal wanawekeza wale kwenye mchezo, hasa mpira wa miguu, tofauti na sisi. Kwa maana hiyo sisi hamna aibu yoyote. Sisi wale ndo tumewatia fedhea, wale ndo wameaibika, kwa sababu uwekezaji wao ni mkubwa tofauti na sisi. Kwa hiyo bado ngezi zipo kwa Serengeti Boys.
Na kwa kumalizia, kama ilivyokuwa taaluma yako ama mwisho wa kipindi huwaga tunapata ushauri kutoka kwako, una lipi la kushauri swala hili la mchezo ambao umefanyika na pia tukapoteza, una ushauri gani kwa Watanzania?
Pamoja na hongera nyingi kwamba tumefanya vizuri, mimi nilikuwa naomba kitu kimoja. Kwanza tuwekeze kwenye mpira wa miguu hasa kwa hawa vijana wadogo under 17, kwanza under 50, 15, under 17 mpaka under 20. Tuwekeze kwa hawa vijana wetu wadogo, tutakuwa tumepata maendeleo makubwa sana katika soka letu la Tanzania. Tuache longolongo, ikiwezekana tuanzishe ligi ya under 17, ya under 20, ya under 15, tuanzishe ligi ya taifa kama ilivyokuwa ligi nyingine, kuandaa vijana.